Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, usiku wa leo ndio ule usiku wa nisfu Shaaban, kwa maana ile siku bora sana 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 ambayo mtu akinyanyua mikono na kusema na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mashakili ya aina mbalimbali, bila shaka na tukafanya ibadat za aina mbalimbali katika usiku huu, Allah hutujalia kila la kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasi tunaitumia siku hii kwa kunyanyua mikono kumwambia Allah katika matatizo yetu ya aina mbalimbali, pamoja na wadau wetu ambao bila shaka ni familia yetu katika chaneli yetu iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu, tuma majina yako ili tuseme na Allah ndani ya usiku huu, na kisha tumwambie ya Rab, Mola wetu, waja wako hawa wana shadaidi za aina mbalimbali, ya Rabbi, tunakuomba wafanyie sahali katika kila penye uzito. Ya Rabbi, tunakuomba wafungulie kheri na neema za kila namna. Ya Rabbi, wakithirishie riziki na uwajalie manafii, kwa maana manfaa katika kila wanachokusudia, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ndani ya usiku baada ya salati al-maghribi, bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dua yetu tutasoma suratu Yasin na katika Yasini tatu, na katika kila Yasini moja biidhnillah itakuwa na nia yake maalum. Yasini ya kwanza tutaisoma biniyati tulil umri, kwa nia ya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala ajalie umri uwe mrefu, atupe umri mrefu, lakini umri huo uambatane bila shaka uambatane na afya tele, lakini uambatane na mazuri mazuri na mema na mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Yasini ya pili tutasema na Allah subhanahu wa ta'ala, tutaisoma biniyati daf'i albala, kwa nia ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuondolee mabalaa ya kila namna, lakini kadhalika tuondolee mazonge yanayozonga zonga shughuli zetu na familia zetu. Allah ayaondoshe mabalaa ya kila namna. Na kisha tutasoma Yasini ya tatu maalum kabisa liistighnai anin nas, ili Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na mvuto kwa watu, tupendwe na watu, mambo yetu yapenye na yaende kwa watu, lakini kadhalika kila anayetuona atupende na kutukubali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi pamoja nawe ambaye umetuma majina yako, tukanyanyua mikono tukasema na Allah subhanahu wa ta'ala, enyi wadau wetu, tumeni majina yenu, ni bure kabisa bila gharama, isipokuwa kwa yule ambaye anayesema nataka mimi katika dua yetu hii nisindikize kwa sadaka yangu. Ni jambo zuri sana biidhnillah, kama alivyofanya baadhi ya ndugu zangu katika ardhi ya Ufaransa. Wao wametoa sadaka yao katika dua hii, wamesema tunaisindikiza kwa sadaka. Ndugu zangu katika ardhi ya Uingereza nao wamesema nasi tunatoa sadaka zetu biidhnillah, lakini kadhalika na maeneo mengine, ikiwa hapa hapa Tanzania na maeneo mengine, wengine wanasema tunaisindikiza dua yetu kwa sadaka ili Allah ajalie kila la kheri. Wa kullama taqra'u surata marrata, na pindi ambapo utaposoma suratu Yasini mara moja, taqra'u ba'daha, baada yake utasoma dua hii ambayo ni duaul mubarak, dua ambayo yenye baraka nyingi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasoma Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi ya dhal jalali wal ikram ya dhat tawli wal in'am la ilaha illa anta dhahra allajiin wa jara almustajirin wa amana alkhaifin.
اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقدرا علي في الرزق فامحو اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وطردي وتقتير رزقي، وأثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق وفي كتابك المنزل على لسان فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم، أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وأبناء بارا وعملا صالحا متقبلا. اللهم إنا نسألك تمام النعمة وكمال الفضل والمنة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب العالمين. Kisha baada ya hapo tunamwambia Mola wetu, sisi ni waja wako dhaifu ya Rabbi, tunakuomba katika usiku huu wa nisfu Shaaban, sisi pamoja na hawa wadau wetu ambao majina yao Mola wetu nayataja, ya Rabbi, tunakuomba kila mwenye haja upande wako Mola wetu mfanyie sahali katika kila jambo lake. Ya Rabbi, kila yule ambaye ana mitihani imemuandama, ya Rabbi muondolee mitihani yake. Ya Rabbi, kila yule ambaye riziki zake zimekuwa za tabu, kazi yake inaharibika mara kwa mara, anazongwa na madeni, ya Rabbi mtengenezee mambo yake aweze kulipa madeni yaliyomzonga. Ya Rabbi, na wale ambao wanadai, ya Rabbi tunakuomba walipwe madeni yao, na waliodhulumiwa ya Rabbi, basi wale waliowadhulumu warejeshe haki zao. Ya Rabbi, tunakuomba jalia utulivu katika ndoa za wale ambao bila shaka wana ndoa, lakini katika ndoa zao zina vurugu, zina mitihani, misukosuko, mabalaa. Ya Rabbi, tunakuomba uondoshe kwa huruma na utukufu wako. Walio majela, ya Rabbi tunaomba wafu waondoshe katika majela waliomo, ya Rabbi wawe huru kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Lakini wenye maradhi Mola wetu waponye, walosibiwa na machawi ya Rabbi yaondoshe, walosibiwa na athari na hatari ya kishaitan ya Rabbi batilisha na uondoshe, walosibiwa na hasadi ya Rabbi ziondoshe hasadi zilizowasibu, walosibiwa na vijicho ya Rabbi ondosha vijicho vilivyowasibu, walosibiwa na madhara ya kila namna Mola wetu tunaomba faraja yetu, Mola wetu tunaomba toe faraja yako ya Rabbi. Wenye riziki hafifu ya Rabbi ifanye iwe kwa wingi, ya Rabbi wenye riziki ngumu ifanye iwe nyepesi, ya Rabbi wenye mashaka ya hapa na pale ondosha mashaka yao, ondosha wasiwasi katika vifua vyao. Mola wetu wewe ni msikivu, Mola wetu wewe ndio mwenye kujibu dua, hakuna yoyote bali ni wewe Mola wetu ndio ambaye tunanyanyua mikono kuambia Wewe ya Allah ya Rabbal Alamin. Hivyo ye ndugu yangu, fanya haraka kama hujatuma majina yako, ni mchana huu tu wa leo, kwa sababu usiku wake ndio utakuwa usiku wa Lailatu Nisfi min Shaaban, ndipo tutanyanyua mikono kuanzia wakati wa magharibi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kama utaweza pia na kusema insha Allah, mimi natamani sana nifanywe dua, lakini nitangulize na chochote katika sadaka yangu. Mashallah, ni jambo bora sana hilo, na insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora. Je, sadaka ni kiasi gani? Ni kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukadiria, lakini kadhalika ni kile ambacho wewe unatathmini baina ya sadaka unayotoa na uzito wa tatizo uliokuwa nalo. Pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni jambo bora, inaweza kufanya majambo yako yakafanikiwa kwa haraka. Hebu tazama uzito wa jambo lako, isiwe uzito wa jambo lako ni jambo kubwa, alafu sadaka unakwenda kutoa kidogo sana, yani kama vile unalidharau jambo lako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajua, tathmini uzito wa jambo lako, alafu toa sadaka yako. Tuseme na Allah, tunaamini Mola wetu siku zote ni msikivu, na bila shaka mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa fanya haraka, tuma majina yako, kheri itakwenda kupatikana biidhnillahi alkarim. Tukutane baada ya sala ya magharibi usiku wa leo, Lailatun Nisfi Shaaban, usiku wa nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Dua zinajibiwa sana, watu wanafikia sana katika malengo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.